Yesu ataondoa taabu zote na magonjwa yote. Ataondoa taabu zilizosababishwa na watu. Kumbuka nimesema anayafinyanga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa taabu, anaondoa magonjwa, anaondoa mateso, anaondoa kila kitu ambacho kimekaa kwenye maisha yako. Anaondoa ujinga, anaweka ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tukiwa ndani ya Yesu tunakuwa na imani, yote yanawezekana.
Amen.
Hiyo unaweza ukaona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 22 hadi wa 26. Hebu mtu mmoja asome hapo. Mtu mmoja.
Neno la Mungu linasema, lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wautesao. 23. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Hadi 26.
Ndiyo. Usisujudie. Usiisujudie
Usiisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na wenye kuharibu mimba wala aliyetasa
nchi yako. Katika nchi yako.
katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana sema kwanza atakuwa adui wa maadui zako. Maadui haijalishi, yani maadui ni wale ambao wanakuwazia mabaya, wanaopanga njama dhidi yako, wanaoinuka kinyume chako, wasiopenda mafanikio yako. Anasema ni wanaopigana na wewe usiku na mchana. Anasema nitakuwa adui wa maadui zako na nitakuwa mtesi wa hao wanaokutesa, hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale manake wale wanaoshughulika na maisha yako atashughulika nao yeye, lakini ni pale utakapokuwa umeisikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Na anazungumza mistari ya mwisho kwamba anazungumza kwenye mistari ya mwisho, anasema usisujudie hiyo miungu yao,
Yes.
lakini uivunje, uikatae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uikatae. Na yeye anasema ukikubali kufanya hivyo, yeye atakuondolea magonjwa kati yako na siku zako atafanya nini? Atazitimiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maadui wanaletaga taabu, watesi wanaletaga taabu, lakini yeye atatuondolea hizo taabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia aondoi tu, anaweka na ulinzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanaishi maisha ya shida kwa sababu wameyadhabihu maisha yao kwa Yesu, lakini wanayataka maisha yao.
Amen.
Yaani umeokoka, umeyatoa maisha yako kwa Yesu, alafu bado wewe mwenyewe unayataka maisha yako. Ukifanya hivyo, manake umeruhusu mashindano kwenye maisha yako. Ndio maana unaweza kuwa ni mtu unayehangaika au ni mtu unayeteseka. Bwana Yesu asifiwe. Ukishayatoa, amua maisha yako yafanye nini? Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema hivi: